Yes, kwenye exclusive interview tupo kwenye mmoja kati ya warembo ambao pia wanapambana na mmoja kati ya waigizaji ambao pia tunamfahamu. Ameigiza baadhi ya tamthilia, tunafahamu kwa jina la Sheila. Umaarufu wake mkubwa kabisa ambao pia mimi nimemfahamu. Kwanza Sheila, jina lako kabisa unaitwa nani?
Sharifa Mansuri.
Sharifa Mansuri.
Yes.
Hilo la Sharifa watu wengi walijui.
E, wengi hawalijui ile. Hata nyumbani unajua sometimes hawalitumii Sharifa, unatumia Shifa.
Shifa. Okay. Una maintain vipi sasa kutoka kurudisha jina lako halisi kabisa?
Kwanza kabisa kwa sasa hivi kuigiza, sijasema nimeacha. Kuigiza nimestop kwanza.
Huko ndo nilikuwa nataka niende pia. Okay.
Okay. Kuigiza nimestop kwanza kwa sababu unajua umaarufu ni kilevi. Umaarufu ni kilevi ambao unakufanya usikomae kiakili.
Kweli?
Yes. Unapokuwa maarufu unafikiria umaarufu zaidi, hufikirii mbele. Umeona? Na kutolea mfano, ukiwa maarufu afu huna hela, what I meant ni kwamba ukipata hela utafikiria watu wakuoneje on the screen, upendeze, hufikirii future. Umeona? Kwa hiyo sisemi naacha uigizaji, nitaenda nitaigiza, lakini nitaigiza nikiwa mbibi huko mwenye wajukuu maybe au mbibi mwenye watoto wakubwa huko ndo na plani Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini pia sanaa naipenda sana.
Okay.
Sanaa naipenda sana kwa sababu nimeanza kuigiza nikiwa shule. Na nikawa natamani kuigiza nikiwa, kwa sababu shuleni tofauti na on the screen watu wanakuona. Shuleni nilikuwa naweza, lakini kwenye screen nilikuwa kidogo na aibu, lakini at the end nilikuja kuweza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na kipo kwenye damu na siwezi kusema kwamba nitakiacha. Ila nataka nijitafute kwanza.
Okay.
Yes. Naweza nisiwe mwigizaji nikawa producer, naona nikawa nanili director. Unajua mimi pia ni mwandishi mzuri.
Okay.
Kwa hiyo naweza kufanya hivyo vitu katika sanaa. Yeah.
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia kwamba kuna baadhi ya watu maarufu ambao pia tunawaona mitandaoni wana sifa hizo za umaarufu, lakini pia swala la upande wa pili kikashi sio kivile, kwa sababu wewe tayari umeshaingia na umeliona hilo ukasema, ah, bana, huu umaarufu bila hela ni sawasawa na bure, ndio maana ukaamua kuacha. Kwa maana hiyo kwamba haya ambayo pia tunaiona kwenye mitandao kwa baadhi ya watu maarufu.
Yeah, naweza kusema kwamba hakuna hela. Kwenye sanaa hakuna hela. Hela itafute wewe ukishapata umaarufu unaitumiaje? Unaona? Yaani wewe ukipata pesa ndo ukipata umaarufu ndo tumia sasa kutafuta hela. Umeelewa? Na ndio maana kuna wasanii ambao tunaona sasa hivi hata kwenye Instagram wanaposti bidhaa, kufanya ni kama matangazo ili wapate hela. Sanaa ingekuwa na pesa, mimi sidhani kwanza ningekuwa nasimama hapa kwa sababu wote mnajua character ninakuwa naicheza.
Okay.
Umeona? Lakini kiukweli ni kwamba hakuna hela kule. Labda kwa sasa hivi mimi nilivyo stop labda hela imepanda, lakini kwa wakati mimi na shoot naigiza I mean kulikuwa hakuna hela.
Sawa, kwa haraka haraka pesa ambayo pia kubwa ulipo kwenye uigizaji ni kiasi gani?
Nililipwa 900,000 hela ya haraka haraka, lakini nililipwa kwa awamu.
Unamaanisha ni kwa episode au kwa nini?
Yaani namaanisha kwamba unapoingia mkataba maybe unaambiwa labda una 60 50, natolea mfano tuna 900,000 tunataka tukulipe hii hapa. Lakini tunakupa advance. Advance 450,000. Hiyo 450,000, kumbuka mavazi juu yetu. Umeona? Sometimes nauli sometimes, lakini sio kwa mara kwa mara. Lakini ukiangalia sana pesa uipate, imagine pesa unayopata ni mavazi. Ndio maana nikasema umaarufu ni kilevi. Unapata pesa unaanza kuvaa, uonekane on the screen uko vizuri. Umeona? Ile pesa haifanyi kitu cha maendeleo. Umeona? Aya, utavaa utaonekana, ile inayofuata labda 450,000 mmaliza mkataba. Kumbuka hapo maybe una familia inakuangalia. So umeshakuwa maarufu, huwezi kuambia familia sina hela, hawezi kukuelewa. Umeona? Na sisi jamii zetu za Kiafrika ukiwa maarufu alafu useme sina hela, unaonekana unafanya makusudi. Umeona? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba 900,000 kwa mtu wa kawaida anaweza kaona ni mbona nyingi sana. Ukisema kwa pamoja ni nyingi, lakini ukiganisha katika makundi sio hela nyingi.
Okay.
Yes.
Sawa, umeigiza tamthilia ngapi?
Mimi nimeigiza tamthilia ambazo zimeonekana sana ni mbili.
Mbili.
Yes.
Okay.
Lakini probably nimeigiza tamthilia tatu kwa haraka haraka.
Okay. Ambazo ni
Huba nilishoot lakini si ni chache sana. Yaani zile za mwanzoni. Siri za Familia ndo nilikuwa the main character. Alafu nikaja kwenye Kapuni ya Madam Ramata.
Kapuni ya Lamata ya.
Yes.
Kwa maana hiyo tunaona baadhi ya tamthilia za Lamata kuna baadhi yao wana maintain, tunaona wakina Queen Masanja, wakina Zailisa. Humu ndani unaweza ukaniambia kwamba na wenyewe haiwalipi kama ambavyo wewe unavyozungumza?
Tuende kwa haraka haraka tuangalie. Tukiangalia Queen Masanja ni mtu ambaye anajituma sana. Ndio maana anatumia umaarufu wake kutangaza, kupata pesa, umeelewa? Tukija kwa Zailisa ni modo. Umeona hajatumia sanaa peke yake kwamba kuwakilisha kwamba mimi na pesa. Tumeona anahangaika, anaingia kwenye fashion, umeona anaingia kwenye matangazo, I mean kwenye masponsor, kuna kwa sponsored, anaingia kwenye mikataba ya kampuni tofauti tofauti. Kama sanaa ingekuwa inatulipa kiivo. Of course pengine labda kuna mtu anavyoichukulia tofauti na mimi ninavyoichukulia. Sanaa inakulipa wewe ukiwa maarufu, ukifanya kile kitu kupitia umaarufu. Umeona? Na mimi sikatai, kufanikiwa kwangu pia ni kupitia sanaa. Baada ya kujulikana nikaanza kuuza mafuta. Nadhani angekuwa ni mtu kawaida ambaye hajulikani, hata asingefika hapa. Ingekuwa ni changamoto kubwa sana. Umeona? Sisemi kwamba hakuna changamoto, ila changamoto ambayo mimi sikuipata sana kwa sababu mimi tayari nilikuwa maarufu. Kwa hiyo nilivyokuwa natangaza product zangu, kila mmoja alitaka kujaribu. Product ya Sheila ngoja nijaribu. Product ya Anita ngoja nijaribu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imesaidia. Ndio maana nikasema umaarufu unalipa pale utakapotumia umaarufu wako kufanya jambo fulani.
Kwa nini na wewe usingefanya sasa hivi?
Kuigiza.
Kwa maana kwamba kutumia umaarufu huo kupata pesa, labda pengine kuendelea kumaintain biashara zako, kuna vitu vyako vingine ambavyo pia labda pengine ungeweza kutengeneza mazingira ya kuingiza pesa zaidi.
Sasa hivi siwezi kumaintain. Mimi nasimamia biashara zangu. Sasa hivi naongelea kampuni kubwa ya Hello Beauty. Lakini tukiongelea kwa zamani nilitumia ule umaarufu kama nilivyosema. Sio kusema sikutumia umaarufu, nilitumia umaarufu, lakini kwa sasa hivi siwezi kumanage. Maana nikasema hata sanaa siwezi kuiacha. Sanaa naweza kuja kuwa na pesa kule nikawa producer, nikawa director, nikawa script writer, umeona? Au nikaigiza pia, lakini nataka kuigiza nikiwa tayari mimi nimeshaweza kujiweza. Umeona ehe. Kwa sababu kama nikiambia unalipwa kiasi fulani, mimi sitafuti ile pesa naolipwa. Mimi natafuta kile ambacho watu wataniona ili niweze kukitumia. Yes.
Ukiachana na kile ambacho wewe umekiona kwamba kwenye umaarufu hakuna pesa kihivyo, kitu gani kingine ambacho kilikukatisha sana tamaa ukasema da bana, kama umaarufu wenyewe ndo huu, mimi naomba ni freeze kidogo?
Hapana. Hapana.
Haujawahi kutana na changamoto yoyote kwenye uigizaji wako? Kweli kweli kabisa. Hata mimi kwenye kazi zangu sometimes nakutana na changamoto.
Yes, changamoto zipo lakini sio deep sana kwa sababu mimi nakumbuka labda kwa sababu nimechukua na makampuni. Tukiangalia tumechukua kampuni ya Johnson ndio nimeanza kuigiza sasa pale. Inanilipia nauli, inanilipia nini, chakula, nakula na nini. Sina changamoto. Narudi nyumbani. Nikija kwenye tamthilia sasa hapo. Ukija tukiingilia kwenye uigizaji, changamoto zipo pia. Lakini changamoto ambayo nilikuwa naiona kwangu ni kubwa sana ni kwamba muda. Unajua mimi nathamini sana muda. Yaani nathamini sana muda wangu. Kwa hiyo sometimes unaweza ukaitwa kuigiza. Una shuti sini ngapi? Soma sini moja mpaka fulani fulani fulani. Unasoma, unatafuta nguo, unaenda nazo, unakaa location siku nzima. Unaambiwa bwana sasa hapa unajua changamoto ilikuwa location, inabidi sasa kesho ndio ushuti. So the next day unaweza ukaenda pia ikawa kama hiyo ya jana. Kwa hiyo unajikuta sawa ni kazi lakini tayari nimepoteza muda. Umeona he. And then sijajua kwa sasa hivi kama nilivyosema, lakini kwa zamani watu walikuwa wako straight. Unajua yani unamuita mtu kushuti. Of course thamini muda wake hata kama ameingia kwenye mkataba, thamini muda wake, shuti, amalize, aondoke afanye mambo yake. Kwa sababu mimi nilikuwa sina mambo mengi. Maliza kushuti, naondoka.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu tunaonaga baadhi ya interviews kwa baadhi ya waigizaji wa kike mara nyingi wakiulizwa baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo, wanasema kwamba moja kati ya changamoto ambayo kubwa sana wanakutana nazo warembo kama nyie ni kutongozwa. Watu wanasema oh, mimi nimeingia kwenye tamthilia, nimeigiza sehemu, lakini pia nimekutana na changamoto, si director alifanya nini nini, si vikaje vikaenda vikarudi. Haukuwahi kukutana na changamoto na urembo wako wote huu, labda pengine si kwa ubaya, lakini pia hili tunajaribu kutengeneza mazingira. Kuna mrembo ambaye pia alikuwa anakuangalia labda kipindi hicho unaigiza, ajifunze kwa namna moja ama nyingine, akikutana na changamoto kama hiyo atengeneze namna ya kuipunch kidogo.
Kusema kweli mpenzi wa Mungu, mimi sijakutana na hiyo changamoto. Mimi nadhani kutongozwa kwewe au kufuatwa kwa namna moja tofauti na unavyotarajia ni the way unavyojiweka. Ukijiweka, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye niko straight na thamini sana muda. Yaani kwanza nilikuwa nikimaliza kushuti hapo hapo nauli yangu naita Bolt huyo naondoka. Mimi ndio maana hujai kuniona kwenye sijui sakata la wasanii, sijui kaenda kwenye party, sijui mimi sinaga hizo. Nakumbuka kuna siku moja nili
Haukuiti, wanakuita lakini sometimes.
Eh? Yes, wananiita. Mpaka sasa hivi wameshakata tamaa. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa na shoot, nimemaliza kushoot.
Jacqueline Wolper akaniambia hivi, wewe ni wewe ukimaliza kushuti, unajiondoka zako tu. Yaani hunaga hata mambo mengi. Yaani nikiambia tu, aya sini zako zimeisha, mimi hapo hapo nishika simu yangu ni Bolt huyo nimeondoka. Kwa hiyo sasa sijajua labda kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko straight sana, au mimi nathamini muda, au kuna vitu, au mimi napenda sana nyumbani. Unajua kuna muda mwingine nikiwa sina kazi, napenda kukaa tu nyumbani.
Okay.
Yeah, labda kwa sababu hiyo mimi nadhani niko introvert.
Okay.
Yeah, so kusema kwamba kuvibe na wasanii ni kitu kibaya, ni kizuri kwa sababu kama sisi wafanya biashara tayari kinatupa connection. Lakini I think mimi niko tofauti. Yeah. Na nishatafuta hilo jibu nishashindwa kwa sababu mimi hata mkinipeleka leo hii ukinisema unipeleke sehemu mpaka sasa hivi nawaza nyumbani. Yeah, sio mtu wa kutoka toka sana usiku. Yes.
Huoni kwamba unatengeza mazingira labda pengine siku za usoni, unajua wanasema ah, yule mwenzetu, hata ikitokea labda let's say hatuombei vitu vitokee, kwamba umepata matatizo, wanasema ah, yule hahudhuriagi misiba. Na moja kati ya comment ambayo nakutana nayo kwenye mitandao, na niwahi kumuona pia hata Steve Nyerere aliwahi kulalamika baadhi ya waigizaji kwamba hamuhudhurii misiba ya watu wengine. Sijui hii unaiwekaje wewe kama hii?
Kwanza kabisa mimi huwa sipendi show off. Tukiongelea misiba, mimi misiba naenda. Lakini misiba nayoenda ni ile ambayo kabisa imenigusa, yani najua kabisa huyu mtu nilikuwa namfahamu. Umeelewa? Sio kusema kwamba msiba ikitokea tu lazima twende wote. Basi ingekuwa hivyo kila msiba unaotokea, nadhani Dar es Salaam nzima ingekuwa naenda kwa msiba wa huyu wa huyu wa huyu. Hapana, hata kama ni msanii. Si msanii ashaleta burudani kwa jamii, mimi naenda msibani. Ila mimi kama nilivyosema sitaki show off kwamba nionekane nili attend msiba. Mimi sifanyi kwa ajili ya watu. Mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi na attend. Kitu pekee ambacho mimi ni mvivu ku attend ni hizi party party.
Okay.
Ya party sijui huku ku dance huku kwenda huku, hapana.
Huwa zinakukata ukiona wanavyoamshaamsha mitandaoni.
Mimi hapana, nafurahi, lakini mimi tu kuvibe ndo siwezi. Tena nafurahi, naona kama juzi jana ilikuwa ya Lamata old school. Naangalia vile vitu, nafurahi mwenyewe, nacheka, nafurahi. Lakini sasa mimi kutoka hapa kwanza nikiweza kufikiria nivae nini? Umeona mavazi gani? Unajua kuna sisi mashallah Mwenyezi Mungu alitujalia. Tukiangalia mavazi ya kuvaa sasa tunaenda kutamanisha watu. Umeona? Kwa hiyo unakaa unafikiria unasema nikatangaze biashara yangu angalau niingize pesa.
Wengine wanasema oh, Bongo Movie labda ndio wanajiuza humu humu na nini.
Ehe, unajua kuna jamii watu wanaifikiria tofauti. Unaweza ukavaa hiyo old school ukavaa zako sketi, kanini, watu wakasema wewe unashipeka mama kuvaa hivyo, si kama sio kujiuza ni nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Jamii yetu pia bado kuna vitu ambavyo hawajaelewa kuhusu mambo ya wasanii. Kwa hiyo kuna the way wanavichukulia tofauti. Ingekuwa kuna elimu ya kuwaelimisha wananchi kwamba jamani huu ni uigizaji hivi na hivi na hivi. Yeah.
Ukipata nafasi ya kushauri the all industry ya movie ama industry ya filamu, ungeshauri kitu gani ambacho labda unahisi kwamba kuna sehemu kuna dosari, unasema bana, hapa wakirekebisha hiki labda pengine tutaingiza pesa nyingi zaidi, na tofauti ambavyo pia leo wewe umejiengua kidogo, umeinvest kwenye biashara yako?
Hicho ndio kitu ambacho natamani sana kuwaambia wasanii wenzangu. Tusijisahau, umri unaenda. Umeelewa? Jamii inatuangalia. Tunaangalia wasanii ambao ndio walikuwa tukisikia majina yao tunasema fulani, hata nyimbo zao au uigizaji wao tunasema hawa si ndio watu sasa. Lakini tunaangalia sasa hivi hatuoni mielekeo yao. Wanyanyuke, wapambane, umeelewa? Sasa hivi nadhani kwa ambao tumezaliwa kama 90 tumekuwa sasa hivi. Tuache gepo hawa watoto wa 2000 wafanye hivyo vitu, lakini sasa hivi tuwe mfano. Naomba nitolee mfano. Ni mtu ambaye nilikuwa nafuatia sana Jacqueline Wolper, nani huyu Jacqueline Wolper na nani huyu Oprah, alikuwa anaigiza Oprah, nani huyu Irene Uwoya.
Irene Uwoya, yeah.
Yes. Jacqueline Wolper mimi namwangalia kila siku. Ni mfano. Umeelewa? Kwa sababu vile vitu alivibe kwa wakati wake, sasa hivi amesimama, umri umeenda, umeona, ameona kwamba hakuna manufaa zaidi ya kusimama. Of course just do it kwa sababu happiness is a choice. Lakini tusijisahau sana. Unajua wasanii kubwa yuko tayari ananunua hata nguo ya milioni 2, lakini ukimuuliza hata kama ana kiwanja hana. Ana biashara hana. Msanii wote ukimuuliza una biashara, kwamba mimi ninayo lakini sitaki kuitambulisha. Hakuna msanii ambaye ana biashara sitaki kuitambulisha, kwa sababu wateja ni wale mafans ndio wateja. Kwa hiyo wasifanye vitu kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba mimi msinifuatilie. Fanya kitu ambacho kitakuonyesha kwa jamii, utakuwa mfano. Umeelewa? Uwe mfano kwa jamii, yani wewe nyanyuka useme mimi jamani na umaarufu wangu nimeamua kuuza kitu fulani kitu fulani. Hata perfume uza. Lakini
Kwa muda mchache ambao pia umekuwepo kwenye uigizaji, umenufaika na nini? Umenunua hata kiwanja, labda ulinunua hata gari?
sio nimenunua kiwanja, nimenunua viwanja.
Kwenye umaarufu huu.
Yes.
Okay.
Kwenye nunua viwanja, lakini sio kwenye umaarufu tu. Yaani tuseme umaarufu umepitia kwenye biashara. Kumaarufu kama maarufu kama nimekwambia hivyo hauna hela. Trust me, hakuna hela. Unatoka na hela hapo, hiyo 400,000 unafika tu njiani tayari imebaki 200,000.
Utafanya shopping ya nyumbani, utajinunulia ka kitu kazuri, utarudi nyumbani 200,000, 200,000, kuna umeme utanunua, labda kwa wao wenzetu ambao wanaishi kwa mama. Lakini kwa waishi na wazazi pia unatakiwa uwasaidie, pesa imeisha. Kwa hiyo kupitia umaarufu wanyanyuke.
Kwa maana hiyo wanavyopostige postigi sio nini waga ni uongo.
Sijui labda kwa na hela mimi sijui, lakini kwa mimi naongelea kwa upande wangu mimi, kwa kweli hakuna pesa kwenye sanaa. Wanyanyuke. Tu vibe kidogo, tujitume, tupambane. Na hakuna jambo jepesi, hakuna, hata kama una maarufu aina gani. Kama nilivyosema mimi nimeinvest hizi product. Nimeanza biashara hii 2018. Nimeinvest hizi product mpya tangu mwaka 2023.
Okay.
Umeelewa? Tangu 2023 nikikuonyesha hapa sample, yani kuonyesha hapa message tangu 2023. Umeona? Tangu 2023. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekuja kuzindua hizi product. Ni miaka mingapi? Hakuna kukata tamaa. Ni kweli tunadondoka lakini tunyanyuke, tupambane.
Okay.
Yes.
Kuna namna tangu umefungua kuna baadhi ya watu maarufu ambao ulifahamiana nao umewaambia kwamba unafungua biashara hii na umepata support yoyote, mtakuja kuunga shoga yangu, unajua zile.
Actually kwa hizi product mpya sijaalika zaidi ya Zailisa peke yake. Na Zailisa alikuwa tayari kabisa anakuja, akapata dharura.
Okay.
Ya, na yeye dharura naifahamu mimi. Na hata kama angesema anakuja hivyo ningemwambia hapana, tulia. Cha kwanza, cha pili, mimi unajua lengo la kufungua hii product sio watu waje wanunue kwa wakati huo. Mimi naamini product zitauza. Lakini mimi nia yangu ni kuleta watoto yatima hapa, kufungua na watoto yatima kama ulivyoona hapo nje.
Hongera sana kwa hilo. Okay.
Kuwafurahisha, kuwa pamoja na wao kwa sababu wale hawana hasadi. Umeona? Wale hawezi kubeba kinyongo. Wao wakitoka hapo wanafurahi wametoka nje, lakini kuna mtu ukimleta hapa kwanza atatoa kasoro. Hivi. Umeona? Sasa hiyo inakuwa haina maana. Lakini imagine unaleta wale watoto ambao hawajui hata chuki ni nini. Unaona furaha iliyopo.
Okay.
Nzuri sana hii. Kwa mimi kusema kweli ni kwamba nimealika wasanii, hapana, sijaalika wasanii wa aina yoyote. Na sio wasanii tu, hata marafiki zangu ni wachache sana ambao nimewaambia. Yes.
Unaogopa nini kualika marafiki zako, wasanii wenzako?
Sikuwa na hilo lengo.
Haukuwa na lengo hilo?
Sikuwa na hilo lengo kabisa. Lengo langu kama nilivyosema, mimi nitaka kitu simple cha kufungua biashara, kwa sababu biashara yangu ya Hello Beauty haijaanza leo. Imeanza zamani. Lakini hii imekuja special cha tofauti, na ndio maana nimeleta watu wachache sana.
Okay.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana, nimepiga story na wewe na all the best, nikutakia kila la heri. Kwanza waambie wateja wako, watu ambao wanatamani kuja kukuungisha, duka liko sehemu gani, location labda.
Hi my beautiful customer kutoka Hello Beauty Product. Sasa hivi tuna maduka mawili. La kwanza liko Mbezi Beach Goigi, hilo ni ambalo mmeshalizoea, lakini sasa hivi tuna duka jipya ambalo ni la Hello Beauty 2. Lina product zote za Hello Beauty. Tunapatikana Mwenge karibu na TRA. Kwenye map au location andika tu Miogo Point, itakuleta moja kwa moja mpaka dukani kwetu. Karibuni sana. Tunapatikana Mwenge pamoja na Mbezi Beach. Lakini kwa wale ambao mpo mikoani tuna mawakala baadhi, na kama unahitaji uwakala tunakaribisha sana mawakala. Bila kusahau jamani, sasa hivi I'm sure product mtakazotumia zitaleta matokeo mazuri sana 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 sana. Yaani dada yenu nimetuliza kichwa kabisa kuwaletea kitu kizuri, na ninawahakikishia kwamba kitu ni kizuri. Uwe na oily skin, uwe na normal skin, uwe na dry skin au uwe na combination skin ya aina yoyote, hata wale ambao mna sensitive skin. Hizi product tumetuliza kichwa kwa ajili ya kuwaletea hizi product. Karibuni sana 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 sana, tunawapenda.
Thank you so much.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.